Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo siku nyingine tena tumepata baraka njema, tunafundishwa na mwalimu mpya. Maelezo zaidi mtayapata kipindi kitakapokuwa kinaendelea, lakini tuna baraka sana. Kipindi cha leo kinasema haki ya mzazi, baraka ya mtoto. Kipindi hichi kitafundishwa na mwalimu mtumishi wa Mungu kutokea Tanzania, Dada Glory Shoo. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, ili aweze kutufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibu Pastor Nasua.
Amen. Asante sana dada Priska, na niende moja kwa moja kuomba. Baba na Mungu tunayekupenda na tunayekutumikia, tunakushukuru kwa neema kubwa na ya ajabu ya kuzungumza na sisi kupitia watumishi mbalimbali. Na siku ya leo Mungu umetuandalia mtumishi wako dada Glory Shoo kutoka Arusha, Tanzania, ili aweze kutuhudumia. Baba, tunakwenda kumweka mikononi mwako, ukamtumie kama ulivyokusudia. Nasi Bwana tuko tayari kupokea ujumbe huo na kufanyia kazi. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Baba, naomba na kushukuru. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wetu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen. Asante sana Dada Priska, na nimshukuru mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kutufungulia kipindi chetu cha jioni. Karibuni tena katika kipindi hiki cha Bible Study. Kumbuka basi, baada ya kumaliza kipindi cha wiki jana cha imani iliyokomaa katika kuthubutu ambayo tumefundishwa naye mtumishi wa Mungu my sister Lele Kasapira kutoka pale Houston, Texas. Kwa siku ya leo basi tunaingia katika somo jipya kama vile ambavyo mnafahamu. Na kama kawaida, kwa hivi sasa laini zetu wote zipo katika mute. Tutakapofika ule muda maswali na majibu, dakika kama 41 zijazo, utapata nafasi ya kuingia hewani kuuliza swali lako ama kuchangia. Na kabla hajaingia moja kwa moja mwalimu wa siku ya leo, basi nakupa nafasi nyingine ya kuendelea kuwa shemasi, kuendelea kujidundulizia baraka zako na Mungu wako kwa kuwakaribisha watu wengine katika kipindi chetu. Kamata ile flyer pamoja na ile reminder ambayo umetumia muda mfupi uliopita, i-forward kwa watu wengine popote duniani wanaozungumza Kiswahili, ukiwataarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study kimeanza rasmi. Naam, mwalimu wa leo naweza kusema kwamba ni mara ya kwanza kuingia na kufundisha katika kipindi hiki cha Bible Study, lakini kama wewe ni mwana umoja, basi ni mtu ambaye umeshamzoea kwa hivi sasa, umeshamsikia akifundisha katika kile kipindi cha Prayer Line, umeshamsikia katika ministry yetu ya kina mama Women Ministry na Team 70 vile vile, ni mmoja kati ya watu waliobobea kabisa waanzilishi wa sehemu ile, na vile vile katika huduma yetu ya Intercessors. Kwa hivyo ni mtu ambaye hauhitaji introduction yake kwa siku ya leo. Itamkaribisha moja kwa moja, na kama kuna kitu chochote ambacho watajisikia kuweza kushare na sisi kuhusiana na yeye, basi atapata nafasi ya kufanya hivyo. Basi kwa mara ya kwanza nikaribishe katika madhabahu haya ya Umoja Bible Study mtumishi wa Mungu Minister Glory Shoo akizungumza live kutoka pale Arusha, Tanzania. Karibu katika sehemu ya kwanza ya haki ya mzazi, baraka ya mtoto.
Asante, asante sana mtumishi wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe, wana wa Mungu.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Kwanza kabisa naomba ninyenyekee mbele za Mungu nikimshukuru Mungu mno kwa neema yake na upendo wake na nafasi ya upendeleo aliyonipa kuwepo katika haya madhabahu matakatifu ya Kristo na katika hiki kipindi cha Bible Study. Kwa kweli ninarudisha sifa, heshima, utukufu na enzi katika kiti cha enzi cha Baba juu mbinguni. Ni kwa neema yake tu. Nimshukuru mno Mungu wa mbinguni kwa ajili ya viongozi, hasa nikimkumbuka mbeba maono ambaye ametupa neema na kibali cha kutupa nafasi ya kuweza kufundisha. Si kwa sababu tunaweza, ni kwa sababu tu ana wito wa Mungu na ana kitu cha tofauti kwamba anaruhusu watu wote waweze kufundisha katika vipindi, engeweza kufundisha vyote. Kwa kweli narudisha heshima kwa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki mpaka mafuta wa Bwana. Kama mlivyoambiwa majina yangu, naitwa Glory, lakini zaidi ya yote nimeokoka na mpenda Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hiyo ndilo la kwanza ninaweza kusema. Sina jambo lingine ambalo ninaweza kutoa kwenu zaidi ya kusema kwamba nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba nimshukuru Kristo. Baba, ninakuinua Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wewe uliye Mungu wala hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe uliye mfalme wala hakuna ufalme kama wa kwako. Wewe uliye mtakatifu wala hakuna mwingine aliye mtakatifu kama wewe. Jehova, ninakuinua, ninakutukuza, ninalihimidi jina lako. Mfalme wa falme, tumekuja mezani mwako Jehova. Tunatamani kula mezani mwako. Hakuna awezaye kutupa chakula cha kiroho zaidi ya kwako. Hakuna awezaye kutulisha zaidi ya wewe. Roho Mtakatifu, tunahitaji useme na mioyo yetu. Sema na akili yangu, sema na akili ya kila mmoja aliyoko kwenye hii laini. Jehova Rafa, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, Jehova Nisi, Jehova Shalom, Jehova Roi, wewe ndiwe Baba ambaye waweza kusema na sisi. Ninakualika katika kipindi hiki Jehova, nikiomba uchukue usukani wewe peke yako Mfalme. Jehova, tunanyenyekea mbele zako. Naomba rehema kwa ajili ya akili zetu, naomba rehema kwa ajili ya fahamu zetu, naomba rehema kwa ajili ya kila mmoja wetu. Yamkini tumeenda kinyume na mapenzi yako kwa kunena, kwa kuwaza, kwa kutamka, Mungu wa mbinguni, kwa kutenda, Mfalme wa falme, hata mikono yetu ikagusa kisichokuwa na hatia. Baba, miguu yetu ikakanyaga mahali ambapo hapana utukufu wako. Naomba utusamehe, utuoshe kwa damu ya thamani sana iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu Bwana. Maana Mungu ulisema tuwe watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Hatuwezi wakati mwingi kwa akili yetu, lakini kwa rehema wewe ni Mungu unarehemu wengi kwa sekunde. Turehemu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaiweka hii laini mikononi mwako. Ninaenda kinyume na kila elimu iliyo kinyume na mapenzi yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaliitisha anga, ninaliitisha anga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, anza nasi, maliza nasi. Kila atakayeingia kwenye laini hii Bwana, nenda kafungue mawazo yake, kafungue akili zake, kafungue nia yake Baba, ukaseme na wewe naye peke yako wewe uwezaye kusema kwa jina la Yesu. Aliyevunjika moyo Bwana, wewe ndiyo hitaji kubwa la kuweza kujenga moyo wake. Aliyeko chini Bwana, wewe ndiye Mungu peke yake unaweza kumuinua. Aliye mgonjwa, wewe ndiye Mungu peke yake uliyeponya. Na tuma neno la uponyaji katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu, anza pamoja nasi, anza pamoja nasi na maliza pamoja nasi, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaomba na kushukuru, na kila mwenye pumzi aseme amen kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen,
Amen.
Amen.
amen, amen.
Amen. Amen.
Wapendwa wateule wa Kristo, somo letu la siku ya leo linasema kwamba haki ya mzazi ni baraka ya mtoto ama ya watoto. Haki ya mzazi ni baraka ya mtoto au watoto.
Kulingana na wale ambao uko nao. Tunaposema haki ya mzazi, tuna maana nini au tuna maana gani ya neno haki? Katika tafsiri ya Kiswahili kabisa, ninaomba kuanza kusema maana ya neno haki. Haki siku zote ni mali. Unaweza kusema hii ni mali yangu, hii ni haki yangu. Na ndiyo maana mara nyingi tumeona watu anapodhulumiwa kitu anaenda mahakamani kutafuta haki yake, anatafuta mali yake, anatafuta sehemu yake kwa wenye sheria. Na ninaomba kusema haki kwa maana ya pili ni uendeshaji wa jambo kwa hali ya stahiliki. Kustahiliki ni kufanya kama inavyotakiwa au kufanya jambo kulingana na inavyotakiwa. Maana ya tatu ni uadilifu wa kufanya jambo kulingana na hilo jambo linavyotakiwa kufanyika au kuendeshwa. Ni sheria ya kufanya kitu sahihi kwa wakati sahihi. Ni nafasi ya kufanya jambo kwa wakati ule unaotakiwa. Haki ni jambo la kumpa mtu haki yake anayotakiwa kupewa kwa wakati wake. Haki ni haki ya kumpa mtu jambo fulani au kitu fulani anachotakiwa kupewa kutoka kwa muhusika kwa haki yake aliyonayo. Na haki inaweza ikawa ni mtumwa kumpa mtu, haki inaweza ikawa ni mali kumpa mwenye mali haki yake, haki inaweza ikawa ni uwezo kumpa mtu hiyo na uwezo kwa wakati ule anatakiwa kupewa. Na tunapoongea juu ya haki ya mzazi tunamaanisha nini? Ni haki ya mzazi kumpa mtoto mafunzo sahihi kwa wakati sahihi. Naomba kurudia na hili, kama kuna mtu amekuja na notebook yake anaandika, ninaomba aliandike. Ni haki ya mzazi kumpa mtoto mafunzo sahihi kwa wakati sahihi kulingana na maagizo ya Biblia inavyosema. Na hapo mzazi ukijua muda wako ni mfupi wa kuwepo na huyo mtoto, na muda wa mzazi kumpa mtoto hiyo haki ni kuanzia 0 ya umri mpaka miaka 14 au 15. Akishafika hapo, mtoto anawezekana akaondoka mikononi mwako, akawepo mahali pengine, akapokea kitu ambacho si sahihi kwa maisha yake na kikaenda kuharibu maisha yake. Lakini mzazi anaposimama kuanzia miaka 0 mpaka miaka 15 akaweka kitu cha kimungu kulingana na maneno na Biblia, kulingana na maandiko, anawezekana akajenga msingi wa maisha ya mtoto yote anayoyaishi duniani. Na niombe kusema kabla sijaendelea na somo, ninapoeleza hizi pointi za kwanza, wakati mama au baba au mzazi anapokuwa na mtoto kwa ile miaka 0 mpaka miaka 14 au 15, yale anayompa mtoto ni maisha yake ya miaka 50 ijayo. Kwa hiyo utaona kwamba au miaka 60 ijayo au miaka 70 ijayo au miaka 100 ijayo. Ni kwa nini ninasema hivyo? Ukisoma kwenye Biblia, miaka ambayo Mungu alitupa ya kuishi ni miaka 120 ya kuwepo duniani. Lakini miaka ya Daudi ye anasema ni 70, ikiwa tuna nguvu miaka 80. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa ile miaka 15 ambayo unakuwa na mtoto ni mifupi kuliko ile miaka anayoishi peke yake au Anayeishi na watu wengine tofauti. Kwa hiyo hapo ndipo Mungu alipomwekea mzazi haki yake ya kumpa mtoto haki yake aliyopewa na Mungu kumwachilia mtoto. Hapo ndipo Mungu alipokupa haki ya ama sheria ya kumwachilia mtoto yale mafunzo Mungu aliyokupa kwa wakati huo. Ninaomba tufungue pamoja nami kitabu cha Mambo Kumbukumbu la Torati. Naomba nirudie Kumbukumbu la Torati. Nitaanza mlango wa 6 mstari wa 1 hadi wa 9. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 1 hadi wa 9. Nitasoma taratibu ili tuweze kuelewa vizuri. Na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu. Hiyo mstari nitaomba kurudia. Na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki. Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake zote ninazokuamuru wewe na wanao na wana wa wanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiliza basi, e Israeli, uangalie kuzitenda upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba yako walivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Ninaomba ninaposoma mstari wa 4 mpaka wa 9 nitakuwa ninasimama kidogo ili watu waweze kuelewa. Na kama hiyo Biblia ni ya kwako unayoisoma hapa, anaposema sikiliza e Israel, naomba uandike hapo jina lako ama utamke jina lako. Lakini kama Biblia si ya kwako, basi ninakuomba usije ukaandika hapo jina lako ama ukalaiti jina lako, maana utaulizwa. Lakini kama ni ya kwako, tafadhali andika hapo jina lako. Anaposema sikiliza e Israeli, tamka hapo jina lako. Kama ni mimi ningesema sikiliza e Gloria. Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimu ya nyumba yako na juu ya malango yako. Rikamashindirikibosika. Hata kama ningekuwa siendelei kufundisha kwa jinsi nilivyosoma, kama mtu anaanza darasa la kwanza taratibu, ninaamini kila mtu kuna kitu kimeshaingia ndani yake. Ninaamini kila mtu kuna neno limeshamgusa. Natamani Roho Mtakatifu aongee na sisi taratibu, na tukitoka hapa utaona kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Lakini kabla sijaendelea, naomba nisome Methali 22. Methali 22 ule mstari wa 6. Methali 22 mstari wa 6. Anasema hivi, neno la Kristo linatamka, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye Ataiacha hata atakapokuwa mzee. Naomba kurudia, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye ataiacha hata atakapokuwa mzee. Wana wa Mungu wapakwa mafuta na Kristo. Ninaomba Roho Mtakatifu anisaidie nifundishe, nisihubiri tena. Leo anisaidie nisiwe mwinjilisti, kwa sababu nitaenda haraka, ili niongee taratibu. Sijui ni nani aliye na umri mkubwa. Ninamjuaga kuna baba mmoja kwenye line anaitwa Mtashobia, sijui kitu kama hicho. Nilifikiri anaweza kuwa na umri mkubwa sana kuliko wengine. Ninaomba kutamka, kuna neno ambalo analifanya, aliona wazazi wake wakifanya, kama walikuwa wanamjua Mungu. Lakini kila aliyoko kwenye line kuna maisha ambayo ukimwambia ni kwa nini unafanya hiki kitu, atakwambia niliona wazazi wangu wakifanya. Leo naomba tuongee kwa upendo, kwa utaratibu. Biblia imetamka maneno mawili mazito. Biblia ya neno inasema hivi, hii ni amri ambayo Mungu anatamka kwa watu wake. Hii ndiyo sheria ambayo Mungu anatamka kwa watu wake. Lakini kitu ambacho tunatamani leo kujifunza ni juu ya uzao, ni juu ya baraka ambayo Mungu ametupa ipitie kwetu ili iende kuwa baraka kwa wengine. Tunaiandaaje iende ikiwa kama dhahabu? Na wengi tulioko kwenye laini, Mungu ametukabidhi baraka, Mungu ametupa hizi baraka, tunao hizi baraka, tuna watoto na watoto wa watoto wetu wengine, lakini kuna jambo ambalo Baba anataka tuachie hao watoto ili waonekane ni wana wa uzao wa Mungu na wapate faida. Jambo la kwanza ni kumpa mtoto maagizo yote ya Baba wa mbinguni, ni kumpa mtoto sheria yote ya Mungu wa mbinguni, ni kumwonyesha mtoto yule Mungu ambaye wewe unamtumikia. Mtoto ajue ya kwamba anapoishi hapa duniani anaye kiongozi, anaye mlinzi, anaye mpaji, anaye ambaye ndiye anayemwongoza kwa maisha yake yote. Sio baba, sio mama, anaye Mungu. Hakika peke yake kwamba yeye anamtegemea Mungu kuliko kitu kingine chochote. Sasa neno la Mungu linasema umfundishe kwa bidii. Inapotamka bidii inaonyesha maana kwamba usipofanya bidii hili jambo halitakaa, usipomwengeleza kwa bidii hili jambo hatalishika, usipotia bidii hili jambo halitakaa mahali linatakiwa kukaa. Ndio maana ili neno bidii, Mungu anaposema huwafundishe kwa bidii, huwaelekeze kwa bidii, huwaambie kwa bidii, na anapotumia hii bidii anaanza na kusema maneno haya. Anasema hivi, maneno haya ninayokuamuru leo, nao uwafundishe watoto wako kwa bidii. Ni kwa nini alitia neno bidii? Alitia neno bidii kwa sababu ni muda mfupi. Usipofanya bidii, basi kuna mwingine hataweza akatia hao watoto kitu ambacho si sahihi. Na bidii inakuwa hivi. Ninaomba kueleza taratibu ili muweze kuelewa. Tunaonaga wakimbiaji wanapokimbia, kuna watu wanawasaidia kuwapigia makofi, kuwashangilia, tia bidii, tia bidii. Hata sisi tunatakiwa kulitia neno la Mungu kwa watoto kwa bidii zote, kwa nguvu zote, kwa uwezo wote. Hapa Mungu akaeleza taratibu, akaongea kwa upole, akaongea kwa unyenyekevu, Akasema uwaelekeze watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo. Hapa ndipo kulipo na shida. Mara zote wazazi wapendwa, wana wa Mungu, mimi nimesoma mambo ya watoto, nimefundisha watoto tangu nikiwa na miaka 18. Nilianza kufundisha watoto nikiwa Sunday school, kwamba niko mtoto wa Sunday school, walimu wakaniona kwamba ninashika vizuri, wakanianza kunipa kufundisha. Mpaka leo ninafundisha watoto. Nikienda kusoma mambo ya watoto, nimekuta watoto wengi wanapotea kwa sababu wazazi hawakutia bidii kuwaeleza neno la Mungu. Uketipo nyumbani, ni mara ngapi unapoketi nyumbani kwako, umetoka kazini, unachukua muda na watoto kuwaeleza siku yako ilikuwaje? Mungu alipokutoa nyumbani asubuhi kwenda kazini, Mungu alipokutoa nyumbani asubuhi kwenda kwenye huduma, chochote ulipotamka asubuhi kuondoka, ulivyorudi unaeleza nini watoto? Unaambiaje juu ya Mungu alikuchukua hatua moja baada ya nyingine, na mpaka uliporudi ulikutana na kitu gani? Weka watoto wako pamoja, waeleze, wanangu, leo nilipoondoka asubuhi nikienda ofisini, namshukuru Mungu, nilimkuta bosi wangu, tukasalimiana, tukaanza kufanya kazi, nimeuona mkono wa Mungu. Wakati mwingine kama kuna challenge, kulikuwepo na kitu fulani ambacho hakikuwa vizuri, lakini namshukuru Mungu wa mbinguni aliniwezesha. Maana ya kusema hivyo, unazidi kuweka muhuri kwa watoto kwamba Mungu peke yake ndiye aliyenipa uwezo wa kushinda lile jaribu nililokutana nalo, la kushinda ule mtihani niliokutana nao. Nilienda barabarani nikakuta kuna jam, nikaona karibu nichelewe, lakini nikamwambia Mungu anisaidie. Nikaona jamu imefunguka, nikaondoka, nikafika kazini kwa wakati sahihi. Unamweleza nini Mungu watoto unapoketi nyumbani? Waulize watoto, nyie mlipobaki hapa nyumbani siku yenu ilikuwaje? Mlipoenda shuleni kulikuwaje? Shuleni ni kitu gani ulikutana nacho? Ukiwa karibu na watoto kiasi hicho, watakueleza kila jambo walilokutana nalo shuleni, walilokutana nalo kazini, walilokutana nalo nyumbani. Hata yule dada wa nyumbani aliyebaki nao au ule mtu aliyekuwa naye nyumbani, ni jambo gani aliyowafanyia kwa wakati, kwa siku nzima. Watoto watakuwa karibu na wewe, na wanapokuwa karibu na wewe, wewe unaingiza neno la Mungu ndani yao. Watoto wamuone Mungu wako kihalisia wakati wote. Wewe ni mchungaji, wewe ni mtumishi wa Mungu. Unapofika nyumbani, unaongea nini na watoto? Unaongea nini na watoto juu ya huduma yako? Unaeleza nini watoto jinsi ambavyo Mungu umemwona kwenye huduma yako? Uliuona mkono wa Mungu au kuna jambo lilikuwa zito? Kile unachoeleza watoto ndicho kinachokaa ndani yao, na unapoongea na wao hivyo, hata wao watakapokuwa wakubwa, popote wanapoenda, wakifika nyumbani watakuwa wanazungumza mazungumzo yale baba yao au mama yao alikuwa anazungumza nyumbani. Jambo lingine, ninaongea kuketi tu nyumbani. Mzazi usikae nyumbani, umetoka kazini, mama ameingia, baba anaingia, huangalii huyo aliyeingia amebeba nini. Simama, nenda kampokee mme wako. Watoto wanakuangalia, mwambie pole mme wangu. Baba, mwambie mke wako, mke wangu pole, karibu nyumbani. Habari ya kazini, habari ya ulikotoka. Watoto kuna kitu kinaingia ndani yao, heshima inaingia ndani yao, wataishi kwa maisha ya unyenyekevu kwa sababu waliona kwa wazazi wao. Hata kama una hasira, unapoketi nyumbani, hausiti ndugu, usikubali kutamka maneno ambayo si sahihi watoto wakiwa wanasikia. Hata mtoto akiwa tumboni usitamke, kwa sababu si vizuri. Anasikia, na anaposikia anayapokea yale ambayo wazazi walikuwa wanafanya. Ninaomba kusema Hapa ndipo tunapoharibia watoto nyumbani kwanza, wakati tunaketi sitting room. Je, ulipofika ukakuta mmoja aliyekuwa nyumbani labda amefanya kitu kiovu na wewe umeingia, usiingie kwa hasira, ingia kwa upendo. Hata kama ulikotoka kulikuwa kitu kizito namna gani, wewe ongea kwa upendo. Kids, usionyeshe hasira unapoketi nyumbani. Onyesha upendo, na kama kuna mzigo mzito ulio nao ndani ya moyo wako, unaweza ukaingia kwa baraka, ukaingia kwa furaha, ukaondoka chumbani kwako. Unapofika piga magoti, mwambie Mungu, nipe hekima ya kuto kuonyesha hasira niliyotoka nayo kazini, hasira niliyotoka nayo mahali nilipokuwa. Baba, nipe Roho Mtakatifu anisaidie ili nieleze hili jambo, hata kama ni changamoto, kwa utaratibu na upendo. Na unapoongea kwa utaratibu na upendo, watoto wanabeba yale mambo, na wanapoyabeba, hata yeye anapokuwa mkubwa ataendelea hivyo hivyo. Kinachoendelea kusema, uketipo katika nyumba yako, nimeeleza, utembeapo njiani. Wana wa Mungu, ninaomba hili hata ningewauliza kila mmoja wetu, hii ni haki ya mzazi. Unapotembea njiani na watoto wako wakiwa wadogo, ni kitu gani unachokiona barabarani? Wakati mwingi tunakutana na mambo mazito. Aidha unakutana na watu ambao wanatukana. Wakati mwingine mtu anafunga kioo haraka haraka ili watoto wasisikie yale maneno, au waliovaa vibaya. Unaendesha gari kwa spidi ya kubwa ili wasione kile jambo. Kitu cha kufanya, chochote unachokutana nacho barabarani, ambia watoto wako kwamba hili jambo si zuri au ni zuri. Naomba niende kwa haraka. Biblia inasema yafunge haya yawe dalili juu ya miimo yako. Anasema utokapo na ulalapo. Ninaomba hapa kuongea kwa undani zaidi. Ni mara ngapi wazazi tumezoea kuomba na watoto kabla ya kwenda kulala? Hiyo ni vizuri sana, lakini wazazi tukitaka watoto wetu ile miaka ya kwanza watutambue, kama una chumba cha wasichana na chumba cha wavulana, ninaomba baba kwa mwezi mara mbili, nenda kalale kwenye chumba cha vijana. Ikiamka saa 9 usiku, nenda kwenye kile chumba, amka, waambie watoto tuombe pamoja. Kuna jambo la kuomba, kuna jambo la kumtegemea Mungu. Fundisha watoto wako wakiwa wadogo kuamka saa 9 usiku au saa 7 usiku, waambie anga limetulia, Baba anatusikia. Omba na wao, waongeleshe maneno ya baba. Mama nawe ingia upande wa wasichana, ingia kwenye chumba chao, amka pamoja na wasichana. Ninajua ni ngumu sana kwa watoto kuamka usiku, lakini unapofanya hivyo kuna kitu unaingiza kwa watoto wako. Wanapokuwa wakubwa, wakipata shida, wanajua kuna kuamka usiku na kumtafuta Mungu, na Mungu anakuwa wa kwanza kwenye maisha yao, na wanasimama hivyo. Wapendwa, hilo ni jambo la kuzingatia. Biblia inasema ulalapo, asemi unapoenda kulala, anasema ulalapo. Maana yake amka usiku, ingia na watoto wako, sema nao usiku, omba nao usiku, hata kama ni dakika 5, then waambie laleni, wafunike watoto, rudi. Zoea watoto, wamzoee kwamba kuna kumtafuta Mungu hata usiku wa manane. Hilo ni la msingi. Utokapo tembea na watoto na neno la Mungu. Biblia inasema yafunge hayo maneno yawe utepe. Utepe ni nini? Utepe ni ile kamba ya kanda zile za zamani ambayo ilikuwaga na rekodi, ukizungusha inakuwa ina rekodi zile nyimbo zinaimba. Maana yake ni nini? Unapofanya kama utepe kwenye akili ya mtoto, yale mambo uliyoyaweka yatakuwa yanazunguka kwenye kichwa cha mtoto, hata sahau, hata atakapokuwa mzee. Hayo maneno yaandike kwenye miimu ya nyumba yako.
Fanya mtoto wako ajue Mungu ni wa kwanza kwenye kila kitu. Hapa nimechukua muda mrefu ili tuelewe. Mtoto wako azoee kuanzia akiwa tumboni alichokutana nacho kwamba Mungu ni wa kwanza. Ukisoma kwenye Luka mlango wa kwanza mstari wa 41, Elizabeth alipokutana na Mariamu, ile furaha aliyokuwa nao, watoto wachanga waliruka ndani ya matumbo yao. Maanake alipomwambia ya kwamba hubarikiwe na mzao wa tumbo lako abarikiwe. Tamka maneno ya baraka kuanzia mtoto akiwa tumboni. Tunakumbuka kitu kimoja, hili ninasema kwa ajili ya wababa, na ninaomba kurudia hili neno mara mbili. Ukisoma kwenye Waamuzi mlango wa 13 mstari ule wa 8, mke wa Manoa alipokuja kwa Manoa akamwambia kuna mtu amekuja kuniambia kitu. Manoa alikifanya, alienda mbele za Mungu akamwambia Mungu, yule mtu uliyemtuma kwetu na haje atufundishe yale atupasayo kumfanyia huyo mtoto atakapozaliwa. Maanake ni nini? Kuna sababu ya kufundishwa, kumjua, kufundisha mtoto kumshika Mungu wake. Ni lazima mtoto amjue Mungu tangu anapozaliwa mpaka anapofikia kwenda high school. Usipofanya hivyo, akienda kwenye shule zile za bodi, anaanza kuingiziwa vitu ambavyo si vile vya Mungu wako, anaingiziwa vitu vingine tofauti. Na niwaambie wazazi wapendwa, ninaomba kusema hata watumishi wa Mungu mlioko hapa, hatujawahi kuona mtu analeta mtoto kuanzia miaka 13 kwenda chini, niombeeni mtoto wangu hiki hiki. Mara nyingi anaweza akamkataza na kuomba, hata kama anaombewa, aidha ni ugonjwa au kufanya vizuri kwenye mitihani yake. Lakini watu wanaoletwa ni kuanzia miaka 18, yani mpaka miaka 40, ama aidha ameshindwa kukaa na mke, aidha hapati kazi, akipata kazi hakai kazini, ana mambo kibao, anatukana watu, hana msimamo wa maisha. Unakuta wazazi wanalalamika, jamani, niombeeni mtoto wangu, niombeeni mtoto wangu. Ni kwa sababu kama tungekuwa tulisimama kwenye zamu, tulisimama kwenye nafasi, tukawapa wao watoto haki yao, tukawafundisha yale ambayo Mungu ameweka ndani yetu kuanzia wakiwa tumboni. Nikwambie hivi, hawa watoto wenyewe wanajua kumfuata Mungu. Wanasema Mungu wa baba yangu, Mungu wa baba yangu, Mungu wa mama yangu. Wakati mwingine utasikia mtoto akisema Mungu wa baba yangu, kwa sababu kuna neno ulilolifanya. Ndio maana Mungu anasema nimfiche Ibrahimu jambo hili, ikiwa ataambia watoto wake na wana wa wanawake. Miriam kwenye Kutoka mlango wa 15 mstari wa 2 anasema ninamtukuza Mungu wangu, Mungu wa wokovu wangu, Mungu wa baba yangu, maana amemwona huyo Mungu. Naomba watoto waone Mungu wako dhahiri. Naomba eleza watoto wako Mungu unayeishi naye. Wana wa Mungu, ukisoma kwenye Kutoka mlango wa 2 kuanzia mstari ule wa kwanza hadi wa 10, kwa muda sitaweza kusoma, lakini ninawatajia ili mkasome. Wakati ambapo mamake Musa alipomchukua mtoto, hasa tukiangalia ule mstari wa 8, anamfundisha anapoambiwa na binti Farao, nenda ukamnyonyesha huyu mtoto. Ni kwa nini Musa aliweza kugundua mama yake kuanzia akinyonya? Alimweleza juu ya Mungu wake. Na niombe kusema hivi kwenye Zaburi ya 11 mstari wa 3, Biblia inasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Maanake ni nini? Wewe mwenye mtoto, wakati wa kuweka misingi hukuweka ile misingi mizuri, inapoharibika utafanya nini? Ndio maana ninasema haki ya mzazi ni baraka ya mtoto. Haki ya mzazi kumlisha mtoto neno la Mungu kila wakati. Mungu amjue Mungu, watoto wamjue Mungu wao.
Wewe ni mchungaji. Je, watoto wanaona hiyo huduma yako kwamba ni Mungu ameisimamisha? Wewe ni baba, watoto wanajua Mungu wako ndiye amekufikisha mahali ulipo. Wewe ni mama, watoto wanaona heshima ulionayo kwa mume wako na wao wakatembee nayo. Tujue ya kwamba watoto wanatutazama kwa hali zote, kwa nguvu zote, kwa uwezo wote. Ile miaka ya awali, ile miaka ya kwanza, ni lazima kuonyesha watoto Mungu unayemtumikia ni Mungu wa aina gani. Wapendwa katika Bwana, ninaomba kusema mambo machache. Fundisha mtoto wako juu ya Mungu wako. Tukiangalia Ibrahim, baba wetu wa imani, utakapoangalia kwenye Mwanzo 22, Mwanzo 22, Ibrahimu anapoondoka na Isaac mwanaye kwenda, ninasema Mwanzo 22 yote, ninataka tuisome yote. Mungu alivyomjaribu Abrahamu amtolee zaka, lakini mstari wa 27, mstari wa 7 na wa 8 unaongea kitu kizuri sana. Wakati Isaac anamuuliza baba yake, baba yangu, tuna kuni, tuna moto na kisu tunacho, yuko wapi mwana kondoo? Lakini angalieni ili neno ambalo Isaac analitumia kwa baba yake. Na ukiona mtoto ametamka maneno haya, ni mtu ambaye yuko karibu sana na baba yake, yuko karibu mno na baba yake, ndiyo maana anaweza kutamka hili neno. Hebu sikiliza kwenye mstari wa 7, Isaac anasema, Isaac akanena na Ibrahimu baba yake akinena, baba yangu. Sikiliza neno hili, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Huu neno la kupendeza, neno la kufurahia. Kuna tafsiri ya Biblia inasema baba yangu mpenzi. Akasema, tazama, yupo moto na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa hiyo sadaka ya kuteketeza? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja mbele. Unajua ni nini kilichotokea hapa? Anauliza kwa uchungu, anauliza kwa upendo, anauliza kwa moyo wa unyenyekevu, akimuuliza baba, siku zote tunapoenda kutoa sadaka tunakuaga na mwana kondoo, lakini leo mbona tuna kila kitu lakini hatuna mwana kondoo? Ibrahimu anamjibu kwa utaratibu na upendo, Mungu atajipatia. Maanake huyu Mungu tunayemtumikia, yeye anaye sadaka kwa ajili ya hiyo sadaka yake ya kuteketeza. Ninamaanisha nini kutamka haya maneno? Watoto wajue ya kwamba kila kitu unachokifanya unamtegemea Mungu, na yeye Mungu ndiye anayewapatia. Tamka maneno ambayo watoto wanamwamini Mungu kupita akili yao, kupita uwezo wako, kupita zile pesa ulizonazo, kupita ile elimu ulionayo. Onyesha watoto wako kila unachokifanya kinapatikana kwa Mungu. Na muonyeshe mtoto Mungu ndiye wa kwanza kwenye kila kitu. Usikubali mtoto wako aingiziwe kitu kingine. Usikubali mtoto wako ataje elimu yako. Usikubali mtoto wako ataje kazi yako. Kubali mtoto wako ajue ya kwamba hiyo kazi ulionayo ni Mungu alikupa, hiyo elimu ulionayo ni Mungu alikuwekea. Kila unachokifanya kinatoka kwa Mungu. Maana yake unamwelekeza mtoto kuishi maisha ya kumtegemea Mungu kwa kila kitu, na atakapokuwa mkubwa, anapoendelea na maisha yake, anaendelea akijifunza ya kwamba wewe Mungu ndiyo kila kitu, na anapotambua kwamba ni Mungu kila kitu kwenye maisha yake, nilikwambia hata atakapokutana na majaribu akiwa shuleni, akiwa na watu ambao si wazuri kwake, anaweza kujitoa na Mungu atamtoa, kwa sababu neno la Mungu linasema vizuri kwenye Isaya 54 mstari wa 13. Watoto wetu watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi. Maanake kwamba amani ya Kristo itakuwa ndani yao, na yeye Mungu ndiye atakuwa ngao yao. Yeye Mungu ndiye atakayewafundisha peke yake. Ninaona muda wangu umefika kwenye maswali na bado mambo ni mengi, lakini leo nilitamani sana kuonyesha msingi wa mtoto ni mzazi, na maisha ya mtoto yote ya kwanza, baraka ya kwanza ya mtoto ni mzazi. Ninajua hata kama tukikumbuka kwamba Samson baada ya kuja kuasi, kwa sababu ya ile neno ambalo baba yake alirudi kwa Mungu mara ya pili. Ukisoma kwenye Waamuzi 16 mstari wa 26, neno la Kristo linasema Samsoni alipofika mahali pagumu alikumbuka tena kurudi kwa Mungu kwa mara ya pili, akamwambia Mungu nikumbuke mara hii tu. Ni nini maana yake? Ni yale mambo ambayo alitoka nayo kwa baba yake, ile nguvu ya baba yake ya kurudi kwa Mungu, kumwomba Mungu, na yule mtu arudi kwetu mara ya pili, ili Samsoni anakuja kuzaliwa, hata kama atakuwa mtoto amepotea, nikwambie hivi, ile nguvu uliyoingiza ndani yake tangu kabla hajazaliwa, nayo inamrudia mtoto, inaambatana pamoja na mtoto. Kwa hiyo ningewaomba kitu kimoja, wazazi wapendwa, watumishi wa Mungu, leo sijaongea ile kwamba hata wachungaji wale watu walioko nyuma yao wanawaangalia, hilo sitaongea kwa siku ya leo, lakini ninaomba kusema watoto, ile miaka ya kwanza, mzazi wewe umekumbatia baraka ya mtoto wako, na unaweza ukanyang'anya mtoto baraka kama utajua nafasi yake katika nafasi yako kwa mtoto wako. Mungu awabariki. Naomba nimrudishie kwa kaka Jerry kama tutaendelea na maswali au nitaendelea kuongea kidogo juu ya majina ambayo tunawapa watoto, au tuendelee na maswali kwanza ili next wiki ijayo kama tutaendelea na somo. Karibu kaka Jerry, naomba uongozi wako.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mtumishi Glory Shoo, kwa kutuongoza vizuri kabisa katika sehemu ya kwanza la somo ambalo nilikuwa nazidi kusisimka kila muda unapokwenda. Haki ya mzazi, kama unavyosema, ni baraka ya mtoto au baraka za watoto. Asante sana. Naam, naona tuna kama dakika 10 hivi zilizobakia kwa siku ya leo. Nitafanya vitu viwili. Cha kwanza, nitaingia moja kwa moja katika sehemu ya maswali na majibu ama sehemu ya kuchangia. Kumbuka basi katika Bible Study yetu huwa tunapenda kabisa kuingia katika sehemu hiyo. Kwa hivi sasa line zote zipo katika mute. Utakapokuwa tayari, na naimani kwamba wote tuko tayari, na utaangalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6. Fanya mara moja tu, utakuwa hewani, tutakuona, tutakaribisha, utajiintroduce japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then utauliza swali lako ama kuchangia ndani ya dakika 2. Karibuni. Kuna line moja kutoka Tanzania ilikuwa inamulika then imeondoka. Kumbuka basi hii command utafanya mara moja tu, ukibonyeza star 6 and then that's it. Sababu ukifanya hivyo inakutoa katika mute, which is what we want, lakini ukibonyeza kwa mara nyingine itakurudisha tena katika mute. Kwa hiyo tufanye hivyo mara moja tu. Jitahidi, angalia simu yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri Mama Rita huyu, ongeza sauti kidogo, karibu.
Huyo ni ya niko kwa kitu ingine inakuruma hii ya baridi. Acha nisonge mbali kidogo. Nashukuru Mwenyezi Mungu, mtumishi wa Mungu Mama wetu Glory, Mungu akubariki kwa somo nzuri ya watoto.
Karibu, karibu.
Kweli sisi ni wazazi ambayo wengine tulilelewa katika njia ya Kristo, na tulipolelewa katika, mimi kwangu, acha niseme kwangu, wazazi wangu walikuwa wa Catholic, na lelewa katika njia ya Kristo kweli, kila kitu nilimaliziwa na Catholic. Nilipooleka nikaenda katika wale ambaye wa kanisa hizi zingine, na kweli nilipoenda kule nikasaa watoto wangu kwa ajili ya njia ya kikanisa, nikawalea katika njia ya kikanisa. Na watoto wanapokuwa wakubwa, tunawalea kwa njia ya Kristo kweli. Wanapokuwa wakubwa kuanzia miaka 18 vile uliyetaja pale mpaka 20, mpaka hata wengine wanarudi wanapata nyumba zao, wengine wanaoa. Vitendo vile ambayo watoto wanafanya si ile ambayo tunafurahishwa. Hata mimi kwangu mzazi ni ya kuhuzunika. Sasa naweza kusema hiyo ni laana ama ni nini ambayo inakumba watoto wetu? Tumewalea katika njia ya Kristo na wanatoka, wengine unakuta wanalewa, wengine unakuta hata matamshi yao wanapotamka hawapendi wengine, wengine unakuta hata wanawake manyumba zao ndio hao wanatembea kule. Tunaweza kusema ni laana ama ni nini ambayo inatendeka kwa watoto kama wewe ni Mkristo umelea watoto na njia ya Kristo? Asante.
Amen. Asante sana kwa swali zuri hilo Mama Rita. Na nimefurahi kwamba dakika za mwisho umeweza kulishape vizuri, sababu nilikuwa nataka ufafanue, lakini angalau umeweza kusema kwamba kuna tabia hapo ya ulevi na kutoka katika nyumba. Kwa hivyo mwalimu atajua jinsi ya kuingia hapo. Mwalimu, karibu.
Asante sana Mama Rita kwa swali zuri na la kupendeza. Nilipokuwa ninamaliza, nilimalizia juu ya Samson. Nikasema kama Samson alivyolelewa vizuri na wazazi wake, nilisoma kwenye Waamuzi 13 mstari wa 8, lakini kwa sababu ya muda nikashindwa kusoma, lakini nikatamka Waamuzi 16 mstari wa 26. Nikasema yale maneno uliyoyaongea kwa mtoto wako, yale uliyoyafanya kabla ya mtoto kuzaliwa, yale unayoyatamka mtoto akiwa tumboni, hata kama wataondoka waende mahali popote, lazima Mungu ataambatana na miguu yao na akili zao. Ndio maana nikasema Samson mara ya mwisho alikumbuka kumtafuta Mungu, akasema, "E Mungu, naomba unikumbuke mara hii tu." Akaomba na Mungu akamjibu, na Mungu akasikia maombi yake, kwamba akapata nguvu kuliko aliyoikuwa nayo siku zote. Nisisemi ni laana, hatutamki kwamba ni laana. Inategemea wewe kama mzazi, ni neno gani umelitamka kwa watoto wako. Na je, unaweza kusema kabisa nilikuwa ninaongea vizuri? Unaweza kusema kabisa mlikuwa mnaishi maisha ya Kikristo. Mazungumzo mliokuwa nayo nyumbani yalidhihirisha Mungu wenu kwa watoto. Maneno mliokuwa mnayatamka mnapoketi. Ninaposema hivyo, ninataka kumaanisha jambo hili. Ukisoma Mwanzo 12:13, Ibrahimu aliongea uongo juu ya mke wake kabla hajapata mtoto, akasema uitwe dada yako. Ukija Mwanzo 26 mstari wa 6, Isaac anarudia kusema neno kama lile lile ambalo baba yake alilolisema, na wakati huo Isaac alikuwa hajazaliwa. Inapofikia hapo, kitu ambacho unaweza kufanya kwa njia nzuri sana, ukisoma Ayubu mlango wa 1 mstari wa 5, Ayubu alipokuwa anaona watoto wake wanaenda mahali ambapo si labda watamkosea Mungu, alikuwa anatoa sadaka ya kukomboa watoto wako. Yamkini watoto wangu kwenye sherehe au sehemu wanazoenda watakukosea. Mungu, ninaomba, ninasogeza sadaka hii mbele, uwasamehe, uwatakase hata kabla wajafanya. Somo langu sijafika mwisho. Ninaomba nikuambie mama, na niliwahi kusema kwa akina mama, niliwahi kufundisha hili somo, nikasema hivi, mtoto wako hata kama ana watoto na watoto, una nafasi ya kumweka wakfu mbele za Mungu.
Kumfanyia kitu ambacho kinaitwa dedication, kwa kutoa sadaka ya kumkomboa katika uovu. Sadaka inanena. Mwambie Mungu, hawa watoto ni wewe ulionipa, ninawanyang'anya kwenye mikono ya hii dunia kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu, watoto wangu watafundishwa na wewe Baba, na amani yao itakuwa nyingi. Mahali walipo hawana amani. Baba, ninakuja mbele zako, na shika kitovu chako kama mama, na Baba shika kiuno chako kama baba. Mwambie ninakomboa watoto wangu mahali walipo. Watoto wangu hawataishi kwenye lahana, watoto wangu watafundishwa na wewe. Kumbuka Zaburi ya 37 mstari wa 8, nitakufundisha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mwambie Mungu, naomba unishauri juu ya hao watoto, nifundishe njia ya kuwaleta kwako, ili na unitazame, ili warudi kwenye njia sahihi, na Mungu atafanya hivyo. Usitamke neno lahana, futa maneno. Kama Mungu akitupa nafasi, nitaongea juu ya majina ambayo tunawapa watoto ambayo yanafuatana na wao, hata yanawaingiza mahali pabaya.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki. Sijui kama nimekujibu mama.
Yeah, asante, asante, nimepokea yote kabisa. Asante, Mungu akubariki.
Amen.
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 Asante sana Mama Rita kwa swali zuri kabisa hilo. Mtumishi, kuna swali imekuja kutoka studio hapa.
Bwana Yesu, naomba niongeze hapo mtumishi kwenye jibu la mama.
Karibu mchungaji.
Asante, samahani nimeingilia. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuongeza kidogo hapo kwenye jibu la alilojibiwa mama, kutoa mfano wa mtoto mpotevu. Mimi imani yangu ni kwamba yule mtoto mpotevu alikuwa amelelewa naye vizuri, lakini baada ya kufika huko mbele kwenye hiyo miaka inayosemwa, akaingia kwenye peer pressure, akaona afadhali adai haki zake aondoke. Akadai na baba yake akumkatalia, akampa kila kitu akaenda. Lakini baba yake naamini huku nyuma aliendelea kumwombea. Mtoto amekwenda huko akapoteza pesa zote, akawa muhuni, pesa zikamuishia, akawa na njaa. Lakini kwa sababu yale mafunzo aliyokuwa nayo toka mwanzo, akarudi tena kwenye senses zake, he became back to his senses. Akafikiri kwamba nirudi kwa baba yangu. Hakujali kwamba watanionaje, hakuogopa kuchekwa barabarani, hakuchekwa kuchekwa na ndugu watakaomuona, maana alikuwa mtoto mzuri, amekwenda amevaa manguo labda machafu, ajui. Akaona kwamba nirudi kwa baba yangu, akatubu kwa baba na kwa Mungu. Ni kwa sababu ya yale mafundisho aliyokuwa nayo toka mwanzo. Ninaamini hivyo, maana yasema kwenye Biblia, lakini naamini kwamba alikuwa amefundishwa, na ndio maana baada ya hapo akajipiga moyo konde, akarudi kwa baba, akatubu na akawa mtoto mzuri tena. Kwa hiyo watoto wetu wanapopotea hivyo, tusikate tamaa, kama mama alivyosema, tuendelee kuwaombea, na yale tuliyowafundisha toka mwanzo, Mungu atarudisha tena kwenye vichwa vyao na watarudi kwa watoto wazuri. Amen.
Amen. Amen. Asante sana kwa changizo zuri kabisa hilo, mama mchungaji, mama Mtoshobe kutoka pale PA. Shukuru sana. Na na imani kwamba Mama Rita tuko vizuri kabisa katika swali lako lile la mwanzo. Labda kwa sababu ya muda hapa nichomeke swali, kuna maswali kama ile yamekuja kutoka studio, but najaribisha kuchomeka moja hapa. Hii inahusiana na conflict ya malezi ya sisi tunaita wana diaspora. Mtu anasema kwamba unajaribisha kuwafundisha watoto swala ukiwa huku kwenye diaspora, Marekani, Uingereza na kwingineko, lakini watoto wanakujia juu kidogo, wanasema kwamba mambo yenu ya Kiafrika, this is not how we do over here. Katika swala kama hilo, hii ni swala la kimalezi zaidi. Najua ni vigumu, but najaribisha ni kulimit ndani ya dakika 2 mtumishi. Unashauri nini kifanyike kwa wazazi?
Bwana Yesu Kristo asifiwe, wana wa Mungu.
Amen.
Nafikiri nilipokuwa nikiongea nilianza kusema mtoto analelewa kuanzia tumboni. Unatamka nini juu ya mimba uliobeba? Baba, unasema nini juu ya mtoto aliyoko kwenye tumbo? Unamuita mbarikiwa? Kuna kitu ambacho watu wengi ningeongea juu ya Habes katika Mambo ya Nyakati wa kwanza mstari wa mlango wa 4 na mstari wa 9. Wengeangalia mama mmoja alipokuwa na mimba alimzaa mtoto wake kwa uchungu akamuita Yabesi. Ule mtoto alizaliwa na roho ya kukataliwa, rejection spirit. Lakini ninachotaka kusema kitu kimoja, watoto siku zote, ni kwa nini nilianza kusema miaka 0 mpaka miaka 13?
Utakuwa ulisimama vizuri kwa yule mtoto unapomnyonyesha. Ukisoma kwenye nafikiri ni Zaburi ya 8 au mstari wa 2, alafu pia kwenye Mathayo nitawaletea vizuri mlango wa 21 nitawapa mstari wake. Inasema hivi: katika vinywa vya watoto wadogo wanyonyao wamekamilisha sifa. Nilitamka juu ya Musa kwenye Kutoka mlango wa 2. Ukiangalia mstari wa 2 wa 8, Kutoka mlango wa 2 kuanzia mstari ule wa 8, wakati mama yake alipokuwa anamnyonyesha, alimwonyesha desturi zote za kwao, alimfundisha mambo yote ya kimungu. Na niombe kusema leo sikutaka kung'ang'ania sana upande wa kina mama, kwa sababu nilikuwa ninataka wazazi wote tutambue hili jambo kwamba mama unaponyonyesha mtoto, anaponyonya huwa mtoto anaendelea kunyonya huku anacheza. Mwambie kwenye lile ziwa, mwanangu, wewe ni mbarikiwa, hautachukua desturi za nchi hii, bali utachukua desturi za kimungu. Unaposema hivyo, mtoto inaingia kwenye ubongo, kwa sababu unamuingizia Mungu wako kuanzia anaponyonya na siku zote za maisha yako. Nafikiri tutakapoendelea nitawaeleza mtoto kuanzia maisha yake ya utotoni, hata inapokuja ni wakati wa birthday ya mtoto, wewe huwa unamuonyesha nini? Unasema nini na mtoto? Mpe sadaka ya kupeleka mbele za Mungu, ya kumwambia mwanangu, Mungu ndiye aliyekupatia mwaka huu. Tuache kufundisha watoto desturi za magharibi zingine ambazo unamwekea hata speed sijui ni kitu gani kwenye keki yake, mtoto anakuwa hata wengine anamwambia mama, niwekee mtu aliyeshika bunduki, na wewe unamwekea picha ya mtu aliyeshika bunduki. Mtoto huyo anafuata zile desturi unazomwambia. Lakini unaponyonyesha mtoto, hakikisha unatamka maneno ya kimungu. Anapokuwa hawezi kukukatalia. Wakati mwingine kwa sababu ya kutafuta maisha, wapendwa, tulikuwa wadhaifu kidogo kwenye kulelea watoto, kwenye kuwaeleza ukweli wa Mungu wetu. Naona muda umeisha, naomba nirudi kwa Jerry. Tutakapopata nafasi nitaongea zaidi hilo. Karibu kaka Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu na The Glory Shoo katika jibu hilo zuri kabisa, detail. Tayari maswali mengine mawili yakiwa yameshaingia studio ya kuendelea hapo, tutaweka kapuni, tutakuja kuyashughulikia vizuri kabisa wakati tunaingia katika sehemu ya pili ya somo hili. Naomba nitoe angalizo kabla sijamshukuru mtumishi, nitoe angalizo kwamba wiki ijayo badala ya kuwa na sehemu ya pili ya kipindi hiki, tutakuwa na kile kipindi chetu cha Alhamisi ya mwisho wa mwezi, ambapo kuwa kuna maswali na majibu kipindi kizima, 60 minutes Q&A. Kwa hivyo inawezekana baadhi ya maswali haya yakiingia pale, ama inaweza kasubiri sehemu ya pili. Yote ambayo ilikuwa imeongezwa, na tunatamani kwamba tutamwombea na mtumishi naye aweze kuwepo, mtumishi za Glory awepo katika kipindi hicho pamoja na walimu wengine, ili tuweze kushambulia masomo yote. Na kwa wiki ijayo ni open mic, kwa hiyo inakuwa haina maswali ambayo yamelenga kwenye somo moja pekee. Kwa hiyo kama kuna chochote ambacho kinakusumbua, unakuna kichwa, whether ni kipindi hiki ama vipindi vilivyopita ama vipindi ambavyo vijafundishwa, basi wewe karibu. Tuna walimu wengi wa kutosha, jopo la walimu ambao wataweza kushughulikia masuala haya kwa dakika zote 60 uninterrupted. Na baada ya hapo basi naomba niweke nukta, nimshukuru tena mtumishi wa Mungu Dada Glory Shoo kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki, sehemu ya kwanza ya haki ya mzazi, baraka ya mtoto ama baraka za watoto. Binafsi kwa kweli nimeweza kujifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa naviona kama viko obvious. Nimebarikiwa sana katika hilo. Tukushukuru tena mtumishi wa Mungu katika sehemu ya kwanza, lakini kabla hatujatawanyika na kwenda kwenye Team 70, mtumishi wa Mungu Mchungaji Absalom, kama nilikuona, kama uko katika nafasi nzuri ya kuzungumza, naomba nikukaribishe uweze kutoa nasaha zako na utuonyeshe kipindi kwa sala ya jioni. Karibu mchungaji.
Amen. Asante sana Brother Jerry, nimshukuru sana sana Mungu kwa ajili ya Dada Glory Shoo kwa hii hatua ya kwanza ambayo ameiweka msingi mzuri mkubwa, na msingi ambao tunaamini ya kwamba kipindi chetu cha pili kitakachokuja Kitakuwa baraka kwa wengi. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen, amen. Nimepokea baba mchungaji.
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, aendelee kuwalinda, aendelee kuwatunza, aendelee kuwafanikisha katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua, kwa nasaha na kutayarisha kipindi kwa siku ya leo. Na nichukue nafasi nyingine tena basi kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja katika kipindi chetu cha leo. Kumbuka basi kuishi kwa Bible Study ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Team 70 wameshaanza laini yao ya pili upande wa pili. Ukitoka hapa tukutane kule. Wengineo basi tutakutana tena wiki ijayo katika kipindi chetu kile special cha Q&A ya Bible Study. Nakumbuka basi asubuhi kwa saa za pale Texas, prayer line itakuwa hewani kama kawaida. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, tunawatakia wote amani ya Bwana. Tunatakia amani ya Bwana, usiku mwema, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
Amen, amen,